Huduma yetu ya uombezi iweze kuwa na impact zaidi. Tunaona Mungu anakumbuka maombi yaliyochanganywa zaidi na sadaka. Kornelio akaambiwa sala zako ama maombi yako na sadaka zako zimefikia Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema Bwana akumbuke sadaka zako ambazo umetoa. Amen. Hata hiyo hamkusikia, pigia makofi. Bwana asifiwe. Nitaishughulikia nikimalizia. Sadaka zako zinafanya ukumbukwe na Bwana. Haleluya. Situkimbie namba 7. Tuko sisi, hatujatoka. Tuko namba 7. Tumeshughulikia 6. Hiyo ya Zaburi na Matendo ya Mitume ya kukumbukwa kwako ni point namba. Wangapi wamefika kwa point namba 6? Wangapi wamekwamia kwa 5? Sasa ninyi nimeorodhesha vibaya. Namba 1 ilikuwa kutoa sadaka si sheria. Sawa sawa. Namba 2, sadaka zote zinatumika kwa nyumba ya Mungu. Tunaandamana. Namba 3, kushikilia nyumba ya Mungu. Kutotoa sadaka unaachilia nyumba ya Mungu. Namba 4, si hiyo tutasahau hiyo, si imekukalia sana. Unaondoka kwa orodha ya laana. Namba 5, kwa wezi. Aha. Namba 6, sadaka yako inafanya ukumbukwe. Sasa si tumeshika laini? Asante. Saidia jirani ukiona anapotea, na pia unaweza inua mkono. Namba 7 inasema kutoa sadaka kwako kunafanya hazina yako, akaunti yako iongezeke. Wakati tunatoa sadaka kwa uaminifu mbele za Bwana, tunafanya Bwana alete alama ya multiplication kwa maisha yetu. Anatupigia mara, anatuongezea, na still hiyo iko kwa Agano Jipya. Wafilipi 4 inasema nini? 4 mstari wa 17 inasema ya kwamba Wafilipi 4 mstari wa 17. Aha. Yangu inasema si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yetu. Baba John, hiyo inasema nini?
No rĩrĩ, ti atĩ
Ngwĩrirĩria.
ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu, ũrĩa ndĩrigagĩrĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehere ngatho.
Paulo anapongeza kanisa la Wafilipi, walikuwa watoaji. Haya mahitaji tumesema ya nyumba ya Mungu, Paulo aliwaambia hata sasa mmeniletea mpaka matoleo yamekuwa mengi kuliko mahitaji. Si Bwana atupe hiyo neema ya kwamba kanisa hili tunaweza toa pesa, tutoe mali zetu zizidi mahitaji. Hapo ndipo tunaanza kubuni maendeleo mengine ambayo hatukuwa nayo. Tunalazimishwa kwa maana tayari pesa ambazo zinaanguka zinashughulikia mambo. Bwana asifiwe. Sasa Paulo akiwaambia hivyo, akawaambia siwaambii hivi kwa maana natamani kupokea tu kutoka kwenu, lakini chenye natamani Ni vile ninaona mnapotoa mahesabu yenu Bwana anayaongeza, mali zenu Bwana anaziongeza zaidi. Wakati tunatoa sadaka, tunafanya Mungu aanze kupiga dabu mapato yetu. Bwana anakufanyia njia nyingi za income, na Bwana anazuia mfereji wa kutoa kama haitoki kuleta maendeleo. Hiyo hatukuishughulikia kwa Malachi ambayo Mungu alisema, na baada ya kuleta kwa uaminifu nitakemea waharibifu. Tunaondolewa magonjwa, tunaondolewa matatizo, tunapata mapato, lakini hayatumiki kwa mambo ya kuleta hasara kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa njia hiyo mali zetu zinaongezeka sana. Twende namba 9, namba 8. Namba 8 ina maneno mengi, na namba 8 na namba 9 utaiona kwa hiyo Wafilipi. Namba 8 inasema kutoa sadaka kwa Mkristo binafsi ama kwa kanisa lote kunadhihirisha ukomaavu wa kiroho, ukomaavu wa kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma hiyo chapter ya 4 ya Wafilipi ina maneno mengi yaliyo na ufunuo mwingi sana. Bwana akikuachilia neema ya ufunuo. Kwa maana Paulo vile ananena na kanisa la Wafilipi, anaonyesha kutoa siri zake zote kwa kanisa, na alitoa siri kwa kuona ukomaavu ulio kwa kanisa hili. Wakati utaona mtu sasa hasuguani na kulipa fungu la kumi, na unajua kuna gharama ya kutoa fungu la kumi, kwa maana wakati mwingine unajikuta uko na pesa za fungu la kumi, lakini mahitaji ni mengi. Wengi hawawezi jinasua kwa huo mtego, akaushe kichwa aseme hizi sio zangu, hizi ni za Mungu. Ukiwa na fungu la kumi unahesabu hauna kitu. Wale sasa wamefika level hawasuguani na kutoa fungu la kumi, hawasuguani na kutoa sadaka the best mbele za Bwana. Si ya kwamba hakuna mahitaji, mahitaji ni mengi. Hawa watu wanaonyesha sasa amekomaa, ameandamana na Mungu. Utaona Paulo maneno aliyonena kwa kanisa la Wafilipi sio hayo maneno alinena kwa makanisa mengine saba yaliyokuwa kule Asia. Walikuwa wanaongeleshwa mambo tofauti sana. Maana utasikia akisema, ninyi Wafilipi, hata wakati nilikuwa na hudumu Makedonia kwa kanisa lingine, nilitegemea ama mlinitegemeza na matoleo yenu. Anataka kumaanisha Makedonia hawakuwa wanafanya nini? Wanatoa. Wafilipi waliweza kusimama na mtumishi wa Mungu akifungua makanisa na akipeleka Injili. Hata hawakuwa na kinyongo cha kusema wale wanahudumiwa wamshughulikie. Walijua sio yeye, wanasukuma kazi ya Mungu. Haleluya! Na ndiposa tunaona akitoa siri zake, hata kuambia mambo yale anapitia kwa kifungo akiwa Rome prison. Hata wakati huu niko prison, anawatolea siri akiwa mfungwa. Bwana asifiwe. Anawatolea shida ambazo anapitia, haogopi. No. Ukitolea mtu ambaye hajakomaa siri zako, atakuanika, atakuaibisha. Anawaambia mambo yale napitia kama mfungwa, nikiwa kwa kifungo changu, na anaendelea kuwaelezea siri nyingi zaidi, na utakuta pia akiomba Naomba ushirika wenu udumu. Na tukienda kwa kanisa la Korintho, wakati ananena kwa Wakorintho about giving, anapiga kelele, analalamika, anauliza, kwani sisi hatuna haki ya kukula vitu vya madhabahu? Na anaquote Agano la Kale, anasema kwani sheria ya Musa si inasema ng'ombe asifungwe mdomo wakati wa kuvuna ngano? Alafu anasema hapo chini, kwani Musa alikuwa anaongea kuhusu ng'ombe? Si alikuwa anaongea kuhusu sisi? Hey, unafikiria Paulo alikuwa na mudi gani akiongea maneno hayo? Na hapo ndipo wadhaifu wa kutoa fungu la kumi huwa wanakuwa wanasema ahunjia marute wĩra tondũ na Paulo nĩambaga njũ. Hapo anasema alikuwa anatengeneza gogo, alikuwa anakasirika, alikuwa anapiga kelele, anawaambia tuna kila haki ya kutumia sadaka, maana imetoka kwa maandiko, lakini kwa maana hatutaki injili hii ipigwe, inabidi tujitolee kazi na mikono yetu. Usifikirie Wakorintho watapokea baraka. So unaona kwa Wakorintho kuhusu matoleo anaongea vinginevyo. Akienda kwa Wakolosai, kwa Wagalatia, anawauliza mwarogirwo no. The same apostle, yule tu mtume ambaye anaongea na waombee. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro ĩna wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma, ũhoro wa ma. Akiingia kwa Wagalatia wimbo ni Bwana asifiwe. Je, nginya na ithe ndametaga nginya irimũ no wamũrogire ndĩciragia mũrĩ agima mũrenda ũtanuko na no ũkũinĩte Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Mwathani agocwo. Ĩra nĩiba we ũrenda kwĩrwo atĩa nĩ ma Ngai arorathima kanitha ũyũ wa Philadelphia tondũ ndithiaga kwamba njũa. Na ithe ndimwĩraga ndanecũhia igwa nĩgetha injili ndĩkarumwo. Bwana asifiwe. Ukiona washirika wa makanisa mengine ambao mnakuwa nao kazini na pasta wao anabeba boda, wasaidie, waambie, unaona vile tu pasta anabeba boda, unaendelea kulaani. Inukeni mpaka pasta wenu aingiage ofisi kila siku aweze kuwaombea, baraka zitawapata. Haleluya. Wanadhihirisha ukomavu. Ya tisa nimalizie, utoaji wa sadaka. Tunapotoa sadaka ni maswali haya, wacha nimalize. Shikilia, hautakufa. Maana hata hii ni swali. Leo unafanya mahubiri ya Bible study. Tunapotoa sadaka tunarahisisha kazi. Haleluya. Wakati kanisa linatoa sadaka kwa uaminifu na matoleo yao, kazi inaenda spidi. Mkiona tumejenga kwa haraka, mkiona tunanunua mashine, tunafanya mambo yaendelee, ni utoaji ambao tunatoa. Na je, kwa miaka sasa inaenda 5, nani tumeona sahi anaenda masikini kwa maana tumetoa sana? Si ndivyo mnaendelea kuvipa utukufu? Wakati mwingine ninatoka hapa nje, wakati washirika wanaingia na kuambia mnahesabiwa baadhi ya makanisa ya matajiri, vile mumevikwa utukufu. Haleluya! Naye Bwana anaendelea kuwabariki. Hata Jumapili nilidedicate gari ya mshirika. Si nilikuwa na hii ya mwili yako andika igwe ni mwene ndarathire rĩu ĩkĩrigicĩirio nĩ rĩu ngari parking kĩrĩa ũtari. Haleluya.
Ĩra neighbor kwĩ ngari njerũ tiga gũthiĩ kũhũra makobi nĩgetha yaku. Unajua nilitarajia Baba Dan sasa hatoki tauni na matatu. Baba Dan anakuja na gari yake na anabeba washirika ambao wanatokaga tauni makue na ngoro ũtheru wa Dan wone ũkĩheo no. Bwana asifiwe. Asubuhi alikuta kwa ofisi akasema niĩ ndingeterera ibada ĩthire, ngari nĩ ĩrathimwo, ngĩmũmba moko, ngĩgũthwo kanyamũ ngĩikia mũhuko. Nayo ĩkĩgĩa maguta oha. Gũthiaga ũguo. Na ninaomba neema ya magari mengi na mazuri kwa haya magari. Lakini wakati tutaona matoleo yamekuwa mengi, muniambie pasta twagũthaitha tũhurũkie, nĩngamũhurũkia, no nĩkĩambĩrĩria gĩa kũrĩo nĩ kũhurũkia. Lakini wakati unaona matoleo yamepanga laini mpaka unashindwa tukwambĩrĩra irĩkũ, tukwambĩrĩra irĩkũ. Saa hiyo na yeye Mungu akiwa kwenye enzi ndio wanachora na malaika, maana wamekuwa na matoleo mengi. Panua mfereji ya kuingisha. Kuna ugonjwa ilikuwa inakuja hapa inajiita sijui nini, hii kemea. Sasa achilia uhuru na amani kwake. Bwana asifiwe. Wakati unasumbuka ni kulipa mwalimu wa kwaya, ni kununua uniform, ni kwenda kwa mama roko, ni kujengea makanara na hayo mengine yamekungojea. Hiyo ni ubidii. Wewe sumbuka, Bwana leta pesa niweze kukamilisha zote, nayo mbingu inasema vile kesho yako itakuwa yako. Wakati tunatoa sadaka, kazi ya Bwana inakimbia sana, kazi ya Bwana inakimbia na inakuwa rahisi. Haleluya. Tulikuwa hapa kwa kesha, nikaona mashine hazitoshi, nikaenda mbele kukomboa mashine. Wale walikuwa kesha, pesa ambazo mlitoa kwa sadaka kwa kesha, basi hakuna hata dudu. Nilienda kwa viongozi wa maombi nikawaambia mashine zinataka 2,000 na haikuwa imefika. Kwa hivyo nipata ajue hiyo ingine itaongeshewa namna gani na hali ya mafuta. Lakini unakuta kwa hiyo sadaka si kudaiwa deni. Haleluya. Kwa sadaka yako, hata wakati mwingine nakutaka mtu ambao akitaka kukata, si ya kwamba hamjatoa sadaka, ni vile nimesahau kwenda kwa bank kutoa pesa kulipa stima. Namwambia, kwani unataka nini kukata? Kwani kwa pesa unataka ngapi? Pesa yenu ni pesa ngapi? Ninaituma kwa haraka. Unarahisisha kazi. Utakuta mapasta wanafanya kazi ngumu kwa makanisa ambayo hawatoi, na inasababisha hata washirika wana. Unakuta watu anafanya vitu vingine hapaswi kufanya. Unakuta mwingine anajiita bishop, lakini vile amekaa. Bwana wabariki. Wacha tuachie hapo. Sema Baba Jamii.
Kanisa, Bwana apewe sifa. Basi nilikuwa kwa hiyo ya nane ambayo inasema kuhusiana na Buddha. Nikaona sitangojea hiyo ilikuwa unaniuliza asubuhi ya kwamba ya Grace tutawaletea lini, na hiyo ndio sasa. Chukua kamera. Bwana asifiwe. Hiyo iko juu lakini iko sawa. Mimi ndio nitapunguza sauti. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nasema ya kwamba nilikuwa katika hiyo hali ya hiyo ya nane ambayo ameweza kuongea kuhusiana na wachungaji ambao huwa naenda muda. Wakati ambapo tulikuwa pale Grace Worship Center kwa ile semina ya wanaume tuliweza kuelezewa na Bwana Kawe, director wetu wa National wa Mbele, ya kwamba kama kuna kanisa ambalo washirika wanaweza wakalaniwa, ni kanisa ambalo linazidi kuinuka. Bwana apewe sifa. Sababu mtakuwa mnaona pastor ako sawa, ako na gari, ananyonga suti. Kwa hivyo katika hali ya kubariki inarudi chini, na bila baraka zenu nanyi pia mnazidi kulaaniwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo tujiunge sana, tusione kwamba PP iko pastor anazidi kung'ara, nasi matoleo yetu tunaanza kurudisha chini. Tukiendelea kufanya hivyo, nasi Baraka ambazo zinatoka kwenye madhabahu nazidi kuzikosa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jinsi ambavyo kanisa linainuka, unaona mambo yanaenda sawa, na upande mwingine ambao unaweza kuenda kopo kwa ajili ya sisi kupunguza hali ya kumsupport. Kwa hivyo mbarikiwe.
Amen. Asante, asante. Nimalizie na huyu tuombe. Huyu naye alikuwa anauliza, pastor, nikibeba pesa kwa group utatolea fungu la kumi? Uliza jirani, wewe unaonaje? Umechukua loan. Hii italipiwa fungu la kumi ama mnaonaje? Nani atakusaidia? Maana maybe ushabeba na ukalipa fungu la kumi ama ukakataa. Sasa hii imeletwa kizungumkuti ama shamisha bongo. Kashai umechukua loan, utatoa fungu la kumi ama utafanya nini? Nekani wakati. Jo, wacha nikwambie walimu kwanza. Wewe unaonaje? Ati mwaka ibada ya nao. Ati baba mwingine kwa jawabu. Lazima atoe loan. Unaulizwa hapo ni mkai. Usemezani. Wamwijia terebia na jerimato ya na oni manamania. Umepata jawabu. Armstrong, chukua maji, peana jawabu
Bwana asifiwe. Hii ya kuchukua loan ama pesa kwa group itirike kidogo. Fungu la kumi ni nini?
ya mapato ambayo umepata.
Loan ni mapato.
Wengine wanasema no, wengine yes. Wanao ni wangapi? Wa yes ni wangapi? Kuna wenye hawako kwa no, hawako kwa chungwa, hawako kwa maisha.
Sasa nafikiria mchungaji, inalingana na hiyo pesa ambayo umechukua mkopo, unaenda kuifanyia nini?
Yes.
Kwa sababu kama unaipeleka kwa biashara, nafikiria sidhani unastahili kuitolea fungu la kumi. Maybe utoe kitu pale ubarikishe ile biashara. After sasa umepata faida, kwa hiyo faida ndio nafikiria unafaa kutoa fungu la kumi, maana ukisema utolee loan, hizo pesa si zako. Pengine katika ile loan utake kitu fulani, pengine kupandie ile biashara mbegu. After sasa imezaa, katika yale mazao utoe fungu la kumi kulingana na mimi.
Amen. Nani hapo na design nyingine wacha hiyo?
Kama unaenda kununua plot na hizo pesa hutatoa.
Stefan. Hiyo letewa booster.
Okay, kulingana na mimi hiyo loan,
Utumia microphone.
okay, hiyo loan inaenda kuanzisha biashara na ni 10% ya chenye umepata. So assume si loan umechukua, ni pesa umetoa kwa pengine mahali pengine. So I think unafaa kufuata hiyo, kwa sababu ukichukulia hiyo loan kama pesa umetoa mahali pengine, si bado utatoa hiyo 10%. Hebu sasa assume hiyo loan ni pesa zenye ulikuwa nazo, si kukopa umekopa kutoka mahali pengine. That's my view.
Okay. Lakini macho yenye inakuangalia Stefan, inakuambia nitaassume, lakini haishumiki. Inaendelea to road. Bwana asifiwe. Nikupe jawabu rahisi. Wakati wowote, kitu cha kwanza ukichukua loan, Umeamua kulipa loan ya wenyewe? Wewe wapendwa, ama utachukua loan ukataka kulipa pesa ya wenyewe? Tunahitaji kwanza uaminifu kwa kulipa madeni. Ukiwa na deni lipa. Deni si baya, deni ni kukosa kulipa. Na nitakutolea mstari ila kwa Psalms ama Proverbs inasemaga waovu huchukua deni na hawalipi. Angalia jirani kwa macho, macho itakwambia nilibeba deni. Hakuna mtu hana deni. Bwana asifiwe. Deni ni kuamua sitalipa. Wewe ukichukua loan kwa sacco, ukichukua loan kwa bank, si utakuja kulipa? Ulikuwa unataka kununua plot, nunua. Ulikuwa unataka eka biashara, wewe utatoa wapi pesa za kulipa loan? Yeah. Wewe je, sema kwa mapato yeye, si umeingia kwa uwanja kutafuta pesa, kwani utalipa loan kama hauna faida unapata? Yaani mutirashika eh? Pesa zozote, kwa maana si utalipa loan, umechukua loan umeweka popote umeweka, wachana na hiyo pesa ambazo unaanza kuzipata ili ulipe loan. Aminika kutolea fungu la kumi. Wakati utamaliza kulipa loan na haukulipa loan kama haujatoa fungu la kumi, utakuwa umelipia fungu la kumi the whole amount ya loan yako. Okorwo kĩu mũtinaigua no mwarĩtie gĩtigũka. Si imeeleweka? Yes. Umechukua loan, si ni pesa za wenyewe, umeingisha kwa biashara ama umenunua chenye umenunua, si umebaki sasa wewe uko na loan ya wenyewe. Si ni uingie uwanjani uanze kutafuta pesa za kulipa loan. Sawa sawa. Si kuna mahali unafanya kazi, si unalipwa mshahara? Sawa sawa. Kama ulichukua mshahara ukija, ukifikiwa na mshahara wako the whole amount, hesabu mshahara pesa zote. Mwalimu alikuwa na hiyo jawabu, sasa imekuja na tulikuwa tumeiongea na wewe. Jibu hiyo, wewe ni mmoja wa hao. Na kabla ajibiwe, nataka kwanza tusikizane. For example, mimi saa hii niko na loan ninalipa kwa KAG Sacco pamoja na familia yangu. Sawa sawa. Wakati nilichukua loan nikanunua chuma za kanisa, nilichukua loan ya 100,000. Si mimi pasta niko na loan ya KAG Sacco. Bwana asifiwe. Si ni sasa mapato yangu ambayo nimepata, nimebarikiwa na Mungu leo na 2,000, ninatolea fungu la kumi hizo 2,000. Kesho ninapata 5,000, ninatolea 500 fungu la kumi. Sawa sawa. Wakati kama mwezi ninatuma 10,000 kwa KAG Sacco kulipa loan na kuongeza my savings, tayari hizo pesa ninatuma zilipokuja mikononi nimetolea fungu la kumi. Sawa sawa. Wakati nitamaliza kulipa loan, ninalipa na faida ambazo nimepata, na hiyo faida nimetolea fungu la kumi. Utakuwa umelipa loan yako na haujamwibia Mungu. Jibu hilo swali. Uliza tena, watu hawakusikia walio nyuma.
Yeah, Bwana asifiwe. Yeah, that is a very good question. Kwa wale ambao tumeajiriwa, kuna kitu tunaita gross salary na net salary. Gross salary ina mambo kadhaa, tuseme mambo mawili. Maana kuna ile basic salary, alafu kuna Allowances. Pengine kuna medical allowance, house allowance, computer allowance, risk allowance, the allowances sasa. Sasa ukichukua the basic salary uongeze the allowances, unapata gross salary. Then net salary ni ile sasa kutoka kwa gross salary umetoa the deductions sasa. Kuna tax, kuna loan, kuna mahali ulikuwa unakatwa. Sasa kile kinabaki chini na wakati mwingi ni kidogo kuliko gross salary. Sasa hapo ndipo swali liko. Sasa unafaa kutolea net salary ama gross salary? The answer is unafaa kutoa kwa gross salary, si kwa net salary, kwa sababu ukienda kwa net salary ni after deductions za loan na tax na itakuwa kidogo, lakini kwa gross salary ni kusema basic salary ni 10,000, kuna medical allowance ya 2,000. Swali ni je, hii 2,000 inaenda kwa nani? Computer allowance ni 4,000 ama 10,000 inaenda kwa nani? Si bado ni yako unapewa. So wakati mwingi inaleta utata hata katika kutoa fungu la kumi, but it is good to reason out hii allowance inaenda kwa nani? Inaenda tu kwako. So unafaa utoe kwa gross salary, si kwa net salary, kwa sababu wakati mwingi hata kuna wale mmeajiriwa mnanielewa, kuna wakati mwingine hata unaona net salary ni negative. Sijui kama hiyo inawezekana. Wakati mwingine hata inaweza kuja 1,000. Sasa unaona si vizuri. So it is supposed to be deducted from the gross salary but not net salary.
Umejibiwa? Asante. Wewe, hii mikono inainuliwa na saa 7. Na saa 7 ikifika mtaanza kuniangalilia sana. Tusikie ya mwisho ya brother Mugo.
Nĩguo nini ũguo Bwana asifiwe.
Amen.
Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, pastor. Ndĩ handũ ndĩ na karimũ njikagia ĩĩ handũ njikagia twathumuni thutha wa kĩrĩa, no nĩ after ndaruta mĩciĩ rĩ, nĩ njikagia kĩ ndoyaga ngarĩa njigaga.
Anakalimu.
Rĩu karimũ rĩu kau rĩrĩa gakaihũra ndĩgabukia rĩ, nĩngabatara kũruta ningĩ gĩcunjĩ hau?
Ya, anauliza Brother Omondi, Bwana asifiwe. Anasema karimu. Karimu ni unakuta kuna kule tubaki kwa nyumbani. Mtu home bank anatengeneza kamkebe kachuma, anabakisha kashimo. Sasa baada ya biashara anaweka kitu, anaweka kitu. Wakati atakavunja atatolea fungu la kumi, anaweza ama akose. Wakati ulifanya kazi, unajua fungu la kumi ni kitu kidogo sana na inatusumbua. Kabla uweke kwa hiyo, umetoa fungu la kumi. Kama umetoa fungu la kumi, hizo pesa umeweka hapo, umezitolea fungu la kumi, zitakuwa zako bila kutolea kitu, unless uwe na sadaka za hiari. Lakini shida ni uwe hata wale tunaweka, kama mimi nina save kwa KAG Sacco na sacco zingine, hata kama niko na 200,000 kwa sacco, leo nikiwaambia sihitaji loan, nataka savings zangu, zikija leo hata milioni nitazimonda bila uoga, kwa maana hakuna shilingi ilipanda kama mimi sijalipia fungu la kumi. Kwa hivyo kama uliweka kwa hiyo home banking ukiwa umetolea fungu la kumi, hizo ni zako, ni kama vile tu umetumia. Nimekujibu? Nimejibu ama?
Imejibika, pastor, lakini bado the same same point kuna swali. Kwa mfano tuseme kama ni savings uko Dawa. Dawa una save, lakini nimechukua mshahara nikatoa fungu la kumi, alafu kuna ile nimeweka savings. Kuna kitu anapeananga inaitwa dividend. Hiyo dividend inafaa kutolea fungu?
Wacha nikujibu kwa haraka, kwa maana Juni 20 mimi ninapokea dividend kutoka kwa KAG Sacco. Nauliza ifike saa ngapi? Nyama choma siku hiyo ni sawa. What is dividend? Hizo ni pesa baadhi ya faida. Dividend ni kitu kimezaliwa, ni kama vile ukienda ununue mboga ya 20,000, baada ya kuuza ukute imepanda imekuwa 30,000. Kuna faida ya ngapi? Ya 10. Tolea 10,000 fungu la kumi. Na ni pesa ngapi?
10,000, 1,000. Dividend ikiingia, hiyo tolea fungu la kumi. Sawa sawa. Ukiaminika kwa kutoa fungu la kumi kwa mapato yakifika mikononi, hata uchukue loan, utalipa loan na umelipa fungu la kumi. Maana ukichukua loan ukaingia kwa biashara ama kwa kulima, lakini chochote utalipa loan ikifika mikononi, kwanza ukibajetia, si unalipa loan ndio unatuma school fees, si ndio unakula kwako? Bajeti nyingine ni fungu la kumi ya hiyo kidogo umepata. Ikipata ila ni kwa shule, ila ni kwa loan, imelipiwa fungu la kumi na imebarikiwa. Si Bwana wa uzima wabariki. Si mumesema ni kama mnasema tuwe na Bible study nyingine ya maswali kuhusiana na utoaji. Woi ũcio tigĩrĩria o ũrĩa kũikara.
Nĩ ndendia ikara, na ndendia ikara rĩu rĩ, nĩ ndarutĩra gĩcunjĩ. Aya, na gĩcunjĩ kĩu gĩgagĩũka. Ndaikara hihi thutha ta wa wiki ta igĩrĩ ũguo, agacomoka kĩmũndũ ta kũu, gĩgoka gĩkoya ndaci ĩrĩa tũteaga. Mbeca icio njagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra gĩcunjĩ.
Akoya tax.
Akoya, akagũra, akandendia. Mbeca icio rĩ, nĩ ngũrutĩra maita merĩ, ndakĩrutĩire ikara-inĩ, na rĩu ici ingĩ, kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha?
Twĩte tax ũhoro wa igoti nĩ ũndũ wa KRA. Hiyo tax. Wadani tax ni kabaita. Ama hiyo inaongezeka pamoja na faida.
Hiyo ni dividend.
Nini? Tusikize. Umenunua gunia ya makaa pesa ngapi? For example, 1,000. Umeuza makaa yamekwisha. Na hiyo gunia ikiisha, maybe ukihesabu pesa zote imeleta 1,500. Kuna faida ya pesa ngapi kwa hiyo 500? Ulinunua 1,000, umemaliza kuuza ikawa na 1,500. Ana faida ya pesa ngapi?
500.
500. Fungu la kumi hautolei the whole amount, unatolea hiyo 500 imezaliwa. Na hapo watu wengi hawajui, na wachungaji watapeli wanawafundisha vibaya. Sasa hiyo 500 unatolea fungu la kumi pesa ngapi? 50. Alafu ile ukuthe hiyo dust imepatikana ya kasuku tatu na kasuku ni 50. Kwa hivyo dust umeuza ya 150 shillings. Hiyo iko kwa kategori ya faida yako. Na hii 150 kutolea fungu la kumi ni pesa ngapi? Shilingi 15. Umemalizana na Jehova
Ũguo nĩnjagĩrĩirwo no nĩ gũcirutĩra.
muno. Chenye nataka kulainisha kwa wanabiashara, wakati ulistahili kutolea the whole amount ni wakati ulikusudia kuweka biashara. Kabla uende kwenye unaenda kununua mzigo, hizo pesa ulipaswa zote kulipia fungu la kumi. Lakini kuanzia hapo unatolea fungu la kumi faida. Unajua kuna watu wanalipia yote, anarudi kwa soko analipia yote, unajiiba wewe mwenyewe. Ni faida unatolea. Ninauza nguo, nimeenda Gikomba, nimenunua nguo za 10,000, nimekuja kwa uwanja. Wakati zitamalizika, nitaona niliuza zikaleta 20,000 zote. Haustahili kutolea hizo 20 zote. Si 10 ulienda nayo kuchukua soko, sawa sawa. Faida iliyozaliwa hiyo ndiyo Mungu anadai fungu la kumi. Ubaki na hizo zingine, enda kwa uwanja. Sasa leta mzigo kubwa, itabakisha faida nyingi. Hiyo faida ndio tunatolea fungu la kumi.
Jehova, ninaendelea kuongea, nimechokoza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Yangu tu hata si swali.
Peleka mbele kidogo.
Yangu tu hata si swali. Ni kama vile nachukua kazi ya maziwa. Mimi nachukua pesa naenda nunua maziwa. Ndio niuze hiyo maziwa, ninalipa barua ya Dairy Board, ya Kenya Dairy Board. Ninalipa medical huko kwa health. Tena ninalipa City Council hii kajo 200 kila mwezi. Total amount hiyo yote nikishaisanya hiyo yote inakuwa kwa sasa, sio ati sababu nimelipa, sio ati sababu nimelipa kajo ama nimelipa Dairy Board itoke kwa fungu la kumi. Hiyo total amount interest, yani hiyo yote pale nimeshapata ndio ninatolea fungu la kumi. Yaani kusema transport inaitoa hapo, ninatoa pesa ya kajo hapo, ninatoa pesa ya Dairy Board hapo, ninatoa pesa yote ninaitolea ndio niweze kufanya hiyo kazi naitoa. Sasa total amount ya profit kama nimepata 1,000, ile sasa niweke kwa mfuko, hiyo ndio faida hiyo nimepata, hiyo ndio 10%. Sijui kama pasta hivyo ninafanyanga ndio.
Elezea vizuri, maana faida ni chenye utaingisha kwa mfuko baada ya kutoa expenses zote. Sawa sawa. Sasa kwani faida si ni chenye sasa umebaki nacho mkononi? Si hiyo ndiyo faida? Hiyo ndio unatolea fungu la kumi. Sawa sawa. Simbarikiwe. Si hiyo swali lingine uweke Jumapili tuko pamoja. Bwana asifiwe. Na tutaanza mapema Bible study ili tuweze kuchambua vizuri hali ya matoleo. Na kwa maana muda umeenda, tusimame na ndugu yetu. Kwa matoleo, ningependa kusema kitu. Jambo lolote tunafanya kutoka kwa maandiko lina vita vya kiroho. Vile una breakthrough ya kutoa pesa kwa mahitaji yako, usingojee breakthrough ya kutoa pesa zozote zinaitanishwa na Mungu. Utakuta kuna mfurugano, utakuta kuna vita. Sawa sawa, kwa maana haya ni mambo yanafanyika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ndiposa unakuta una breakthrough ya kufanya mambo mengine hata si ya haja sana, lakini hauko na hiyo breakthrough kutoa sadaka. Unaona kama vile huwa natoa mfano na si kuchekesha. Unaweza toka hapa utumie pale town pesa nyingi kununuliana nyama na chai, lakini haukupata breakthrough kutoa the same amount hapa kwa madhabahu, hata kwa sadaka za hiari. Kwa maana lolote unafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu lina vita. Leo nilikuwa nahimizika kuombea mtu ama kuombea watu ambao wanataka upenyo wa kutoa sadaka, na tusichanganye na maswali tusahau pointi zile tisa, mambo yale tunapata wakati tunatoa sadaka zetu kwa uaminifu. Ukipenda kuwa na upenyo, unapotoa sadaka unasikia nimetoa sadaka ambayo inagusa moyo wa Mungu. Ninatoa fungu la kumi, sio kutoa tu, lakini ninatoa kwa uaminifu hali zote. Unapita katika matoleo, usiogope kuja kwa madhabahu na kuombea. Maana nilitazama Archbishop Harrison Ng'ang'a jana akifundisha vita vinavyokuja kwa ajili ya neno la Mungu. Ukichukua Biblia si kama kuchukua notebook ama gazeti. Unasoma Biblia unaanza kupatwa na majaribu. Maana kusoma Biblia umechokora mfalme wa giza. The same, unapotoa pesa yoyote na matoleo yoyote inaitanishwa na jina la Mungu. Unatoa kwa maana neno limesema, shetani atakupiga sana. Na ningependa tukaweza kuomba ili Bwana akakupa breakthrough na uwezo Wa kuweza kutoa matoleo yako kwa uaminifu. Si ukuje kwa haraka mbele za Bwana niweze kukuombea, maana hii nilihimizika kuanzia jana ya kwamba kutoa pesa zozote kwa ajili ya Bwana, kutoa hata vile unatoka kwenda group, si kama kwenda ushirika. Kwenda ushirika kuna upinzani, hata kutoa mwili wako, hata kutoa muda wako, hata kutoa nyakati zako, unakupa majaribu yameanza kuinuka. Unaweza chelewa ukitoka group, usiwe na shida, lakini ukichelewa kwa huduma unakuta shetani anaingilia, kwa maana vile unajitolea, aidha ni wewe ama ni mali zako, kuna vita, kuna vita. Uamini tu nitakuombea na utapata upeo wa kuwa mwaminifu na matoleo yako na sadaka zako. Baba wa rehema, ninanena neema ya ajabu kwa hawa wapendwa. Sadaka ambazo huwa zinatolewa tumeona zina support kazi yako, zinafanya kazi yako kuwa rahisi, zinafanya tufikie mioyo iliyopotea na tuharibu ufalme wa shetani sana. Na shetani hapendi, anazuia watu kutoa kwa uaminifu fungu la kumi, sadaka za hiari, sadaka za shukurani, sadaka za kusaidia ambao ni wahitaji. Baba wa rehema, na shetani akijua hawajakuwa waaminifu, anateka advantage, anawapiga, maana anajua maandiko. Leo Bwana, hawa wamekuja madhabahuni, ninawaombea neema ya kuaminika kwa matoleo. Bwana, wanasue kwa mitego ya kushindwa. Bwana, wape ujasiri wa kutoa hata wakati hakuna, katika jina la Yesu. Wewe Bwana ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. Naamini utawasaidia na utawaonyesha katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Kwa haya madhabahu, pokea neema ya kutoa sadaka zako kwa uaminifu. Naomba tuketi na naomba kwa unyenyekevu, naomba kwa unyenyekevu. Mnajua hatuchelewi kusema neema saa 7, lakini naomba kwa unyenyekevu mtaniongezea dakika ila 10 ama 15, please nitie moyo kuona hamtoki. Si mnajua mahali maswali yameingia na lazima tungeweza